أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Ahkamu al-Eidaini wa Bid'ahuma, na darsa iliyomalizika tulimaliza mukhalafati tariqi, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika kipengele cha 11 katika yale ambayo yanafanywa kabla al-khuruj wa inda al-khuruj ila al-musalla. Kipengele cha 11 kinasema yustahabbu al-mashyu, panapendezeshwa kwenda kwa mguu, kutembea kwa mguu, ila al-musalla, kuelekea katika musalla wa Idi, wa adamu rukub illa lihajatin, na kukosekana kupanda kipando isipokuwa kwa haja, kwa maana kuwe kuna haja ambayo inaitia jambo hilo. Wa fi dhalika hadithun, na kuhusiana na jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu amesema, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ataytumus salata, basi mtakapoiendea sala, faatuha wa antum tamshun, basi endeeni hiyo sala na hali ya kwa nyinyi mnatembea. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi 636, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi 602, wa Abu Daud, na hadithi vile vile amesimulia al-Imam Abu Daud, nambari ya hadithi 572, wa Ibn Majah, na hadithi amesimulia al-Imam Ibn Majah, nambari ya hadithi 375, wa Ahmad, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya pili ukurasa 270. Waqad istadalla al-Iraqi, na kwa hakika ametulia dalili al-Iraqi listihbab al-mashi, kwa kupendekezwa au kwa pendekezo la kutembea kwa mguu, fi salati al-Eid, katika sala ya Eid, biumumi hadha al-hadith, kwa ujumla wa hadithi hii, kama jaa fi tamam al-minna, kama ambavyo ilivyokuja katika kitabu Tamam al-Minna fi fiqhi al-kitab wa sahihi sunna, katika fiqhi al-kitab wa fiqhi sunna, katika juzuu ya pili ukurasa wa 38. Athani, hadithi ya pili, an Ibn Umara, kutoka kwa Abdullah ibn Umara radhiyallahu anhuma qala, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yakhruju ila al-Eid mashiyan, akitoka kuelekea katika Idi mashian, hali ya kuwa anatembea kwa mguu, wayarjiu mashian, na akirejea hali ya kuwa anatembea kwa mguu. Hadithi anasema rawahu Ibn Majah, amesimulia hadithi hiyo Ibn Majah, nambari ya hadithi 1077.
Walmubarakafur, na vile vile amesimulia hadithi Almubarakafur katika Tuhfatul Ahwadh katika juzuu ya pili ukurasa wa 417. Wa Shaukani, na vile vile Alimamu Shaukani katika Nailil Autar juzuu ya 3 ukurasa 352. Walhaithami, na vile vile amesimulia Alimamu Alhaithami katika juzuu ya 3 kurasa wa 62. Wa Ibn Mulaqqin, na vile vile Ibn Mulaqqin pia ameileta hadithi hiyo katika Tuhfatul Muhtaj katika juzuu ya kwanza kurasa 547. Wadhahabi, na vile vile Alimamu Dhahabi katika Muhadhab, katika kitabu Almuhadhab juzuu ya 3 kurasa 417. Wa hasanahu Al-Albani, na hadithi akaihasanisha Al-Imamu Al-Albani fi Sahihi Ibn Majah, katika Sahihi Ibn Majah nambari hadithi 1071. Athalithu, dalili ya tatu au hadithi ya tatu, wa an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema min sunna, katika sunna, an yakhruja ila al-Eid mashiyan, ni kutoka mtu kuelekea katika Idi, swali Idi, mashiyan, hali ya kuwa anatembea kwa mguu. Wa an yaakula shay'an qabla an yakhruj, na kula sehemu ya chakula au chochote, kabla an yakhruja, kabla hajatoka. Na tumeona kwamba sunna hasa kula ni tende. Kwa hiyo panapendezeshwa kwamba mtu kula tende, lakini ikiwa hajapata tende basi atakula chochote. Na hapo aliposema kwamba ni sunna kwamba mtu ale kabla ya kutoka kwenda katika musalla wa Idi kusali Idi, panakusudiwa swala ya Idi al-Fitri, ndiyo panasuniwa mtu ale kabla ya kutoka. Ama kuhusiana na Idi al-Adha tumekwisha kuona kwamba mtu hatakikani ale isipokuwa baada ya kurejea kutoka katika ile swala ya Idi. Rawahu Tirmidhi, athari hiyo amesimulia al-Imam Tirmidhi, nambari ya athari hiyo au hadithi hiyo 530. Waqala, na akasema hadithun hasanun, hadithi ni nzuri. Warawahu Ibn Majah, na amesimulia Ibn Majah katika sunani yake nambari ya hadithi 1296. Wa fi isnadihi dha'fun, na katika isnadi yake ambayo alisimulia Ibn Majah kuna udhaifu kidogo. Lakin lahu shawahidun, lakini kwamba hadithi hiyo ina ushahidi. La yakhlu kullu minha min dha'fin, ushahidi ambao hauepukani kila mmoja katika ushahidi huo na udhaifu, kwa maana kila ushahidi una udhaifu. Yaangalie hayo katika hiyo hiyo Sunan Ibn Majah nambari 1294. Anasema min hadithi Sa'd al-Quradhi, kutokana na hadithi ya Sa'd al-Quradhi. Wa minha ma rawahu Ibn Majah, na katika ushahidi huo vile vile amesimulia Ibn Majah katika nambari hadithi 1297 min hadithi Abi Rafi, kutokana na hadithi Abi Rafi. Wa thabata hadha min mursal Sa'id ibn Musayyab, na imethibiti haya vile vile kutoka katika mursal ya Sa'id ibn Musayyab au Sa'id ibn Musayyib, inasomwa Musayyib kwa kutoa kasra ya au kwa kutoa fatha ya. Rawahu Shafi'i, amesimulia mursal hiyo al-Imam Shafi fil Ummi, katika kitabu al-Ummi juzuu ya kwanza kurasa 405 biisnadin sahihin anhu, kwa sanadi ambayo ilikuwa sahihi kutoka kwake huyo Sa'id ibn Musayyab. Wa hasanahu al-Albani, na akaihasanisha athari hiyo al-Imam al-Albani fi sahihi Tirmidhi, katika sahihi Tirmidhi katika juzuu ya kwanza kurasa 164. Waqala Tirmidhi, na akasema al-Imam Tirmidhi, ambapo hapo katika wale wataipi era wenye kutaipu, yani wenye kunini kuweka makosa yani at-Tirmidhi hapo kuna yeye ambayo imeongezeka, na alinipa tanbihi, lakini naona zimo bado. Kuanzia juu kwangu mimi bado ipo al-Imam Tirmidhi na huku vile vile imo, lakini hii ni katika zile ambazo wale ambao walotoleshewa mwisho itakuwa hamna. Maanake Tirmidhi katika baada ya ye Tirmi kusiwe na ye ya, Baada ya mim, yani Tirmi, isiwe Tirmidhiyu. Tayari umefahamu hilo kosa lenyewe, yani kwamba iwe At-Tirmidhiyu, maana yake isiwe Tirmidhiyu, yani hiyo yeye ilikuwa baina ya mimu na dhal, yani hiyo inatekana kwamba ife nini, iondoke. Wengine kwani si hamna hiyo, waliopata mwisho mwisho vitabu imo ha? Itakuwa basi makosa hayo hajakaa sawa. Ya juu pia ipo hapo aliposema wa an yaakula shay'an qabla an yakhruja, rawahu Tirmidhi, pia ipo. Kwa hiyo ni kosa ambalo yawekewe alama hayo ili wenye kutype wale wajue kwamba wasawazishe vipi. Naam, wal amalu ala hadha alhadith, na anasema al-Imam Tirmidhi, wal amalu ala hadha alhadith, na hadithi hii inafanywa kazi inda akthar ahli alilmi, mbele ya wengi katika watu ambao wenye elimu, mbele ya watu wengi ambao wenye elimu wanaifanyia kazi hadithi hii. Yastahibuna, wao wanapendezesha, an yakhruja ar-rajulu ila al-Eid, wanapendezesha kwamba mtu atoke kuelekea katika Idi kuswali Idi mashian, hali ya kuwa anatembea kwa mguu, wa an yaakula shay'an kabla an yakhruja, na kwamba ale kitu kabla ya kutoka. Wa fi lafdhin akhar, na katika lafdhi nyingine, wa alla yarkaba illa min udhrin, na kwamba asipande isipokuwa kwa udhuru, kwa maana asipande chombo isipokuwa kwamba akipanda ni kwa udhuru, labda anaishi mbali na yeye ana hofu asijakosa swala ya Idi, hapo itarusika kwake yeye kufanya nini? Kupanda chombo. Lakini mtu anaishi mtaa karibu mathalan, yani yeye yuko Makadara, akesha Idi iko Kibanda Maiti, Kibanda Maiti na Makadara sio mbali, nafahamu, ni kuzichuma tu zile thawabu, yani ni kuzichukua tu zile thawabu kenda zako tu, sababu kila unapotembea kwa mguu kuna malipo mengi ambayo wewe unayapata. Sasa ni kujipanga tu mapema. Lakini ikiwa labda umeibuka hivi usema acha nijipumzishe kidogo, unaibuka hivi bado dakika chache tu, hujakoga hujafanya chochote, unataka ukakoge na ufanye mambo yote yani, na una kama Makadara, ufanyeje yani? Ina maana tena hapo itakuwa dharura pia ipo, simefahamu. Utachukua chombo ili uwahi, sio kwamba useme anatembea kwa mguu, unafika Mikunguni watu washatoa salamu, inakuwa kidogo mtihani. Sasa utachukua chombo utakwenda, kwa sababu hapo pia unahesabika kwamba kuna dharura. Anasema Arabiu warawa Alfiryabi, amesimulia Alfiryabi an Sa'id ibn Musayyab annahu qala, kwamba yeye amesema Sa'id ibn Musayyab tabi'i aljalili huyo, sunnatul fitri thalathun, sunna ya fitri ni tatu. Kwa maana sunna ya fitri ni tatu, yani zile sunna za kufanya katika Eid al-Fitr anasema ni tatu. Almashu ila almusalla, akaanza kutaja ya kwanza kwamba almashu ila almusalla alhadith, hadithi hiyo kiendelea na nyinginezo zitakuja mbele. Kwa maana alhadithi maana yake kwamba alhaditha maana yake kamil alhaditha, kamilisha hadithi. Auradahu al-Albani, kwa sababu sisi tumetoa malu shahidi tu, kwa sababu nazungumzia pendekezo la kutembea kwa mguu kuelekea katika nini, katika musalla. Auradahu al-Albani, ameileta hiyo al-Imam al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil, katika Irwa'i al-Ghalil katika juzuu ya 3 kurasa 104. Waqala, na akasema isnaduhu sahihun, sanadi yake ni sanadi ambayo iko sahihi. Alkhamisu, ya tano, ani Zuhri, kutoka kwa Az-Zuhri qala, amesema inna Rasulullah, kwa hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, lam yarkabu fi janazatin qat, hakupanda kipando katika mazishi, katika kubeba ile jeneza kwenda mazikoni, hakupanda kipando. Wala fi khuruji adha wa fitri, wala katika kutoka katika Eid al-Adha na Eid al-Fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupanda kipando, bali alitembea kwa mguu. Na katika jeneza alipelekewa sasa kipando ili apande aelekee mbule mazikoni, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akakikataa wakati wa kwenda. Wakati wa kurudi akafanina akakipanda. Simefahamu? Wakati wa kurudi akakipanda. Kwa hiyo kuonyesha kwamba sunna hasa mtu kwenda mazikoni au kwenda katika swala ya Idi ni kutembea kwa mguu, lakini ikiwa ndo kuna nyudhuru ambazo zilikuwa zipo Dharura ambazo kwa zipo sheria inakubali dharura. Ad-daruratu tuqaddaru biqadariha, dharura inakadiriwa kwa makadirio yake. Inda dharurati turfa'u al-ahkam, wakati wa dharura hukumu zinanyanyuliwa, zinaondoshwa. Kwa hiyo ikiwa kuna dharura patafanyika hivyo kwa mujibu wa ile dharura ambayo ilikuwa ipo. Akhrajahu Abu Bakari al-Firyabi, athari hiyo amesimulia Abu Bakari al-Firyabi fi kitabihi Ahkamu al-Eidaini, katika kitabu Ahkamu al-Eidaini. Wa yuqawi hadha, na anatia nguvu haya, ma jaa an Jaafar ibn Burqan, yale ambayo alikuwa amekuja kutoka kwa Jaafar ibn Burqan, qala, amesema inna Umar ibn Abdul Aziz, kwa hakika Umar ibn Abdul Aziz kataba, ameandika maneno haya yafuatayo kuwapelekea watu wa miji: man istataa minkum an yamshia ila al-eidaini falyafal, yoyote ambaye alikuwa anaweza miongoni mwenu an yamshia ila al-eidaini, kwenda katika idi mbili, kutembea kwa mguu kwenda katika idi mbili, falyafal, na afanye. Yaangalie hayo katika kitabu Al-Mudawwana katika juzuu ya kwanza kurasa 171. Wa hadha, na haya anasema idha kana almusalla qariban, haya itakapokuwa kwamba ule musalla, sehemu ambayo panasaliwa sala Idi ipo karibu, la yashuqu almashu ilayhi, hakutii mashaka kule kutembea, maanake kwamba hapapatikani mashaka kule kutembea kuelekea katika sehemu hiyo, kwa maana hakuna mashaka yote ya kutembea. Fa in ihtaja ila rukubin, ikiwa mtu atahitajia kupanda kipando, liihda wasaili almuwasilati, kwa moja katika zile njia za kumfikisha mtu katika ile sehemu, fala haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika jambo hilo. Qala Ibn Qudama, amesema Ibn Qudama, wa in kana ba'idan, na itakapokuwa kwamba huo musalla uko mbali, fala ba'sa an yarkab, basi hakuna ubaya an yarkaba, yani mtu kupanda. Yaangalie hayo katika Sharhul Kabir katika juzuu ya kwanza kurasa 326. Masala ya 12, yustahabu tabkir, panapendezeshwa atabkir, kukimbilia mapema, kufika mapema, ila almusalla, katika musalla. Mmoja katika wanafunzi leo ajaja, jana naona kama alikuwepo, simuoni kwa sababu labda itakuwa ni mvua. Basi alipoona hichi kitabu akasoma, baadaye alipofika kipengele hicho yustahabu at-tabkir, akasoma kisha akaziona hadithi mbona ziko tofauti tofauti na kipengele cha juu. Akanambia, mbona hizi hadithi kama ziko tofauti na kipengele cha juu, haziendani? Nikamwambia hebu soma uzuri, wewe umesoma takbir, hujasoma tabkir. Akaambia kweli, kweli. Simefahamu. Kwa hiyo mtu akiwa hajaisoma uzuri hiyo anaweza akasoma takbir, wakati takbiri sisi tushafanya, tushaipita. Umefahamu? Kwa hiyo hiyo ni tabkir, bakara yubakiru tabkiran, yani kufika mapema. Naam, anasema yustahabu tabkir, panapendezeshwa kufika mapema ila almusalla, katika musalla wa Idi. Wa hadha haqqu lima'mumin, na hii ni haki ya maamuma, wal imami, na kwa imam, ay wal imami, na kwa imamu, ay yataakhara, kwa imamu kwake yeye kuna fursa na kunatakikana kwamba achelewe ila wakati salati, mpaka kufika ule wakati wa nini wa swala. Lifi'lihi, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika, yani kukifanya kitendo hicho, au kwa utekelezaji wake Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kulitekeleza hilo, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewa alipoingia pale swala ni kwa ajili ya kuswala, hakai kitako imam, baada akifika pale anafanya nini? Anaingia kwenye swala na watu wananyanyuka wanaswali. Na hiyo katika swala ya Idi na katika swala ya Ijumaa. Lakini baadhi ya watu wanaonekana makhatibu wanakuja msikitini, anakaa mapema kabisa, kashaandaa hotuba yake kwenye karatasi kaiweka, akesha anasoma Qur'ani pale. Baada ya kusoma Qur'ani imefika time, vipi time tayari, panda, anapanda. La, si sunna kufanya vile, sio nini, sio sunna, sio mwenendo. Mtu anaweza kaona kama ni jambo zuri hivi, kafika mapema, kaswali tahiyatu masjidi, kaswali na sunna zake mwenyewe, akakaa akasoma Qur'ani, kisha baadaye akapanda katika hutuba. Si jambo sala sawa. Mwenendo hauko hivyo, simefahamu. Mwenendo Hauko hivyo. Khatibu kama hayo anataka afanye, afanye nyumbani kwake. Tumeelewa? Afanye wapi? Nyumbani kwake. Akija baadaye msikitini awe kashakisia kwamba muda huu basi nawahi kufika sehemu ile. Au kama amekuja msikitini asiingie msikitini, akae sehemu ajifiche. Simefahamu? Akiingia msikitini maana yake aingie hutuba tayari muda wake ndio aingie msikitini, ndio mwenendo. Sasa watu wengi kwa sababu hatufuati mwenendo, nakuta kwamba watu wanafanya kinyume nyume. Lakini watu wa bid'a hilo wanalifahamu. Watu wa bid'a hili wanalifahamu. Mimi sijawahi tangu niko mdogo nakumbuka kuhusiana na Ijumaa, sijawahi mimi kupita msikiti wote wa Ijumaa nikawa kwamba khatibu kaingia mapema. Na ndio maana utakuta kwamba khatibu isipokuwa tu wao na bidaa zao, kwamba anakuja mpaka pale anachukuliwa tena, wanasoma bidaa zao, analetwa katika membari khatibu, kisha anafanya anapanda katika membari, kisha kutoa membari pale ndo salamu, kisha baada nini tena hapo ndio inaanza khutba. Kwa hiyo wamelifahamu hilo, au hamkumbuki nyie? Hilo lipo. Yaani misikiti mingine ambayo watu walikuwa wafuati ile sunna sasa hilo manake wanatekeleza sawa sawa, isipokuwa yale mengine yale wanaofanya wanaongeza, wakamchukua wakamleta kama bi harusi au bwana harusi, hilo sio la sawa. Simefahamu au hamjui? Kama anakuwa anachukuliwa analetwa, kisha kuna maneno kidogo kidogo ile anomsindikiza anasema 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 mpaka katika membari pale, akesha tena na anasimama katika membari na kuna maneno mengine anasema, anasoma hadithi ile kwamba khatibu atakapopanda katika membari msizungumze, msifanye mchezo, msivi hivi na kadha na maneno hayo. Sasa baada ya hapo tena kisha toa salamu tena ndio soma adhana ya kwanza, akesha au baadhi yao adhana ya mwanzo soma kabla khatibu hajapanda katika memba. Adhana ya pili ndio khatibu akipanda katika memba. Sasa mimi ninachokizungumzia kwamba mpaka hili wao wamelifahamu kwamba khatibu anachelewa, anakuja mwisho, kwa maana vile kuja mwisho khatibu ndio sawa. Tumefahamu? Akaingia wakati ambao wa khutba ndio sawa, ndio sahihi, na sio kwamba aje mapema khatibu akesha akae hapo. Na baadhi ya wazee wanasema ufike mapema, maana kuna dharura hizi na zile, dharura za mvua, dharura sijui za kadha. Lakini ukiona umefika mapema, ukafika msikitini mapema, tunakuwa tuna wasiwasi sisi. Mwandae mtu wa dharura. Tumefahamu? Mwandae mtu wa nini? Wa dharura, sio kwamba munini yani. Yaani muandae mtu wa dharura. Akuwepo mtu wa dharura amekaa. Kwa hiyo akikuwepo yule mtu wa dharura, akesha akiwa khatibu ajaja, basi anapanda tu. Na dharura mtu anaweza kumtokezea hata akiwa kashafika, sasa yuko kwenye membar, anaweza akaanguka, akamtokezea dharura miongoni mwa dharura, mtu mwingine akashika nafasi. Anasikia hapa makadara shatokezea. Au hajawahi? Shatokezea. Kwa hiyo apande mtu. Simefahamu? Apande mtu. Nasikia sijui mzee Feruzi au mzee Ameri ndo alosolve jukumu hilo. Yaani kwamba alopanda. Sijui kama alikuwa mzee Feruzi au mzee Ameri, Sheikh Ameri. Mzee Ameri eh? Kwa hiyo akaokoa jahazi. Kwa hiyo ndio inapotekana iwe. Ndio inatakana iwe hivyo yani. Kwamba mtu ikitokezea dharura basi apande mtu yani. Lakini kwamba isisemwe kwa watu kutumia akili zao au fikra zao wakaona kwamba wanavyozungumza ni sawa. Sasa na katika sala ya Idi hivyo hivyo, khatibu imamu ambaye anatoa khutba anatakana afike pale time ya swala ni tayari, au kama yeye anahofia sija akachelewa anaweza kaja mapema, lakini ajifiche kama tutakavyoona maelezo, asikae katika ule musalla. Ndio sunna. Naam, anasema watabkiri yakunu baada salati subuhi, na kufika mapema inakuwa baada ya swala ya asubuhi. Wa fi dhalika aladillatu minha, na katika jambo hilo kuna dalili nyingi sana, miongoni mwa hizo ni hizi zifuatazo. Al-awwal, ya mwanzo, an Abi Yazid ibn Abi Ubaid, kutoka kwa Abu Yazid ibn Abi Ubaid qala, amesema sallaitu ma Salamat ibn Aqwa, nimeswali mimi na Salama ibn Aqwa. Na Salama yani katika miji yetu limezoeleka kwamba kwa jina la kike, simefahamu, lakini hapo ni sahaba, yani kwamba jina la kiume kama Talha. Talha pia jina la nani? Talha ibn Ubaidillah.
Ni sahaba, jina la kiume, lakini sasa miji yetu majina hayo yamechukulika kwamba ni majina yani ya kike. Usije ukalazimisha lazima kwamba umwite mtoto Talha, we Talha, au Salama, Salama, Salama. Aha. Kwa sababu utamtia huzuni, utamtia hali ambayo ilikuwa kidogo iliyokuwa sio nzuri. Kwa hiyo bora tafuta majina mengine, pamoja na kwamba inafaa, sio kama haifai, sio kwamba haifai, inafaa, mwite tu. Lakini sasa ile jamii itakuwa ina bisalama we unajua tena Waswahili walivyo. Waswahili wanakuwa hapigiwi wanacheza, akipigiwa tena ugaragara, ndio kawaida ya Waswahili yani. Sasa bora tafuta jina jingine umwite yani. Tafuta jina jingine ambalo umwite. Maana ukisema umwite Salama basi watambadilisha jina. Simefahamu? Na wengine wakiwa tena ndo watani wao husema maneno mabaya mabaya. Mimi nataka nilete mahari kwenu. Simefahamu? Yaani ndio mtu anamtania hapa. Sasa unauliza nataka alete mahari vipi, mbona sijafahamu hapa? Maana kwa lile jina lake Salama. Na tena wazee watapia atapigwa radi na wazee. Wewe wazee wako majina yote hajapata kuita. Umekuta Salama. Na tunajua sasa Salama anaitwa mwanamke. Sijui umefahamu? Sasa uzuri bora atafuta majina mengine ili kuepusha mambo kama hayo kwa maslahi. Sijui umefahamu? Sio kwa maana yafai, yanafaa, lakini kwa maslahi. Basi tafuta jina jingine, usimwite mtoto majina hayo ambayo jamii yote kwa ujumla wake inafahamu kwamba Salama ni jina la nani? La mwanamke. Na Talha wanafahamu kwamba jina la mwanamke. Talha pia ina afadhali kidogo, kwa sababu ukimwita Talha basi kidogo imekaa kwa uzito fulani, lakini Salama inakuwa hata uikaze vipi yani, inakuwa ikaziki yani, simefahamu, bali inaregea kwa sababu sijui nini vipi. Na wale wanawake mara nyingi sana wanaita Talha kwa tee nyepesi, Talha, yaani kwamba ndo wanaitwa, au wanaibadilisha wanasema Talhia, wanaita hivyo, umefahamu? Au wakizaliwa pacha mwanamke na mwanamke, mmoja mkubwa, mmoja anaitwa Talha, mmoja Talhia, yaani iko katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ni jamii ambayo ina mazingira hayo. Sasa wewe jiepushe na kumpa mtoto wakati mgumu yani. Sijui umeelewa? Mie tu jina langu wakati niko mdogo basi nilikuwa nikipata wakati mgumu sana jina langu mimi yani. Sema jina la kike hilo. Yaani ilikuwa napata wakati mgumu sana. Sijui umefahamu? Lakini halina ukike mmoja. Jina lenyewe limekaza na mimi mwenyewe nimekaza. Naam. Haya, tuendeleeni. Anasema mimi nimeswali, anasema nimeswali pamoja na Salama ibn Akwa fi masjidi nabii, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, salata subuhi, swala ya asubuhi. Thumma kharaja, kisha akatoka. Fakharajtu maahu, basi mimi nikatoka pamoja na yeye, hata ataina almusalla, mpaka sisi tukaendea mswala, tukaufikia mswala. Fajalasa, yeye akakaa, wajalastu, na mimi nikakaa, hata jaa al-imam, mpaka akaja imam. Rawahu al-Firyabi, hadithi hiyo amesimulia al-Firyabi, Abu Bakari al-Firyabi katika kitabu chake Ahkamul Aidaini katika saifa 29 biisnadin sahihi, kwa sanadi ambayo iko sahihi. Athani, ya pili, wa ana Abdurrahman ibn Harmala, na kutoka kwa Abdurrahman ibn Harmala annahu kana yansarifu ma Sa'id ibn Musayyab, kwamba yeye alikuwa akitoka pamoja na Sa'id ibn Musayyab min asubuhi, kutoka katika asubuhi, kwa maana kutoka katika sala asubuhi, hina yusallimu al-imam, pale wakati ambapo anapotoa salamu imam, fi yaumi idi, katika ile siku ya Idi, kutoka asubuhi mapema kabisa baada ya imamu tukisha kutoa salamu, hata yati almusalla, mpaka huja katika ule musalla wa Idi. Rawahu Ibn Abi Shayba, hadithi hiyo amesimulia Ibn Abi Shayba katika musannafi yake katika juzuu ya pili ukurasa 163.
Wandhur, na angalia takhriju ahkami al-idaini lilfiryabi, angalia takhriji ahkamu al-idaini ya Firyabi katika saifa ya 105. Athalithu, ya tatu, anasema an Nafi, kutoka Nafi, qala, amesema kana Ibn Umar, na Nafi inajulikana kwamba ni maula wa Abdullah ibn Umar. Kana Ibn Umar, alikuwa Abdullah ibn Umar yusalli subha, akisali sala asubuhi, fi masjidi Rasulillah, katika msikiti wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Thumma yaghdu, kisha anakwenda mapema, kama huwa ila almusalla, kama ambavyo yeye alivyo, yani huelekea katika musalla, kwa maana hutoka mapema kabisa kuelekea katika musalla. Wa fi riwayati, na katika riwaya nyingine, annahu kana yaghdu ila almusalla yawm alfitri, kwamba alikuwa akienda mapema katika musalla katika Idi alfitri, idha talaat ash-shams, pale ambapo ninapochomoza jua, fayukabbiru, basi hutoa takbira, hata yati almusalla yawm al-Eid, mpaka hujia msala siku ya nini? Siku ya Idi. Alhadithu rawahu Ibn Abi Shayba, hadithi amesimulia Ibn Abi Shayba katika musannafi yake katika juzuu ya pili ukurasa wa 69, wa Ibn Mulaqin, na vile vile Ibn Mulaqin katika Badrul Munir juzuu ya 5 ukurasa wa 36. Qala al-Imam al-Baghawi, amesema al-Imam al-Baghawi fi sharh sunna, katika sharh sunna. Na sharh sunna watu wengi wamepata wamejua sharh sunna ya al-Imam Barbahari maarufu katika miji yetu, lakini kwamba al-Imam al-Baghawi ana sharh sunna kwa uchache inaweza ikafika kama hivi, yani kutoka hapa mpaka hapa, yani na juzuu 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 juzuu. Al-Imam al-Baghawi sharh sunna, ambao ndani yake kuna hadithi za milango tofauti tofauti ambazo amezipangilizia katika kitabu chake hicho. Sasa angalia hayo katika, anasema amesema al-Imam al-Baghawi katika Sharh Sunna katika juzuu ya 4 ukurasa 302, amesema yustahabu an yaghduwa linnas, panapendezeshwa, manake Kiarabu kilikuwa kije yustahabu linnas an yaghduwa, si tumefahamu? Yustahabu linnas an yaghdu. Kwa hiyo anasema yustahabu an yaghduwa, panapendezeshwa kwenda mapema linnasi, kwa watu, ila almusalla, kwenda katika musalla, baada ma sallau as-subha, baada ya kusha kusali sala asubuhi, liakhadhi majalisihim, kwa ajili ya kuchukua zile majlisi zao. Panapendezeshwa kwa watu kufika mapema. Wa amma al-imam, ama imamu yeye, sayataakharu, yeye imamu kwake yeye kupendezeshwa kwake ni kuchelewa, kwa maana sayataakharu, atachelewa imamu, ila wakati salati, mpaka wakati wa sala. Lianna an-nabiy, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam kana yafalu dhalika, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya hayo. Simefahamu? Mtume alikuwa akiyafanya hayo. Sasa wewe shamba, mtume alikuwa akiyafanya hayo, wewe unakuja na mawazo yako mengine. Sasa wewe uhesabike vipi? Unahesabika kwamba wewe unamkhalifu mtume alayhi salatu wassalam. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri, dalili ya hayo ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema kana an-nabiy, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal adha, akitoka katika Idi al-Fitri na Idi al-Adha, ila al-musalla, kuelekea katika musalla. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-sala, basi jambo la mwanzo ambalo anaanza nalo mtume akifika tu katika ile musalla nini? Ni swala. Simefahamu? Maana yake yeye akifika tu moja kwa moja anaingia katika nini? Katika swala. Wanasimama watu wanapanga safu, mtume sallallahu alayhi wasallam anawasalisha. Alhadithi rawahu alhadith, kwa maana kamil alhaditha. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 956, wa Muslim, na vile vile amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 889, wa Nawawi, na vile vile amesimulia al-Imam Nawawi nambari hadithi juzuu ya 5 kurasa wa 10 katika Majmuu al-Muhadhab sharh, yani Majmuu sharh Muhadhab. Walianna al-imam, na kwa sababu imamu yuntadharu, imamu yeye anasubiriwa, wala yantadhiru, wala hafanyi nini, wala hasubiri. Simefahamu?
Ndio maana hapo pakatiwa dhamma, utofautishe baina ile neno la mwanzo na la pili, na la pili ikatiwa fatha. Yuntadharu, imamu anasubiriwa, wala yantadhiru, wala hasubiri. Kwa hiyo watu wanakuja mapema kumsubiria nani? Kumsubiria imamu. Walau jaa ila almusalla, na lau kwamba atakuja imamu kuja katika musalla, waqaada fi makani mustatir ani nas fala ba'as, na akakaa katika sehemu ya kujificha na watu, fala ba'sa, hakuna ubaya katika jambo hilo. Qala al-Imamu Malik, amesema al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, madat sunnatu, sunna imekwisha kupita ya kwamba an yakhruja al-imam, kutoka imam, min manzilihi, kutoka imam nyumbani kwake, qadra ma yablughu musallahu, kwa kiwango cha wakati kile ambacho kitakachomfikisha yeye katika musalla wake, kwa maana kwa kiwango ambacho yablughu musallahu, atafika yeye katika musalla wake. Waqad halat as-salatu, na sala inakuwa ishahalalika tayari. Manake yeye atakisia muda huu, mimi nikitoka mpaka nikifika katika musalla, swala tayari ishahalalika, ishakuwa tayari. Waldunuhu min al-imam min merkiza fa amma ghayruhu, basi ama mwingine asiyekuwa imam, fayustahabbu lahu at-tabkir, basi panapendezeshwa kwake yeye kufika mapema. Wadunuhu min al-imam, na kwa karibu na imam, liyahsula lahu ajru at-tabkir, ili yeye apate mtu huyo ujira wa kule kufika kwake mapema. Wa intidhara salati, na vile vile kusubiri sala, ujira wa kusubiri sala, kwa maana ajri intidhari salati, wa intidhari salati, na ujira wa kusubiri sala. Wadunuhu min al-imam min ghairi takhatti riqabi nnas, na huko kukurubia kwa imamu kuwe pasi na kupatikana kuzikata zile shingo za watu. Maanake mtu akaa anapembua shingo za watu, tena lazima akuwe karibu na imamu na wakati mbele kushajaa, yani isipatikane jambo hilo. Wala adha li ahadin, wala kumuudhi mtu yoyote yule. Wandhur al-Mughni, yaangalie hayo katika kitabu Al-Mughni libn Qudama katika juzuu ya 3 kurasa 261, wa sharhi sunna, na vile vile angalia katika sharhi sunna juzuu ya 4 ukurasa 302. Wabihi qala Shafi'i, na kwa kauli hiyo amesema al-Imam Shafi wa Ahmad, na vile vile amesema al-Imam Ahmad wa ashabuhuma wa ghairuhum, na watu wao, kwa maana watu wa al-Imam Shafi na al-Imam Ahmad, wale ambao yantasibuna ila madhhabihima, wenye kujinasibisha na madhehebu yao, wa ghairuhum, na wengineo. Kwa hiyo sunna kufika mapema, na imamu yeye anatakana kwamba achelewe kiasi ambacho kwamba itapelekea kwamba yeye kuchelewa kwake akifika pale muda wa swala ushafanya nini, ushaingia, ndiyo anatakana kwamba afanye hayo. Na hivyo ndiyo mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kipengele cha 13, at-tatawwu qabla salati al-Eid, ni kuswali sala ya sunna kabla sala ya Eid wa baadaha, na baada yake. Sasa je, jambo hilo limethibiti au halijathibiti? Maanake kuswali sala ya sunna kabla salati al-Eid wa baadaha, kabla ya sala ya Eid na baada yake, maanake katika musalla. Lam yathbut, hapajathibiti anna li salati al-Eid sunnatun qablaha wala ba'daha, hapajathibiti kwamba sala ya Eid kuna sunna kabla yake wala baada yake. Maana yake ukishafika katika ule musalla wa Eid, kwa sababu wewe umetakikana ufike nini? Ufike mapema. Kwa hiyo ukifika pale hakuna sunna kabla yake wala baada yake, si tumefahamu? Lakini tutakuja kuona kwamba kuna raka mbili ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziswali baada ya kuswali Eid, lakini aliziswali wapi? Nyumbani kwake. Tutakuja kuona na maelezo yake marefu ndani ya kitabu chetu hichi hichi, yale ambayo yanafanywa baada ya Eid. Umefahamu? Lakini kwamba kinachoelezwa hapo, kinachokusudiwa hapo, wewe umetakikana ufike mapema katika musalla wa Eid. Sasa ushafika pale katika musalla wa Eid, je, uswali sunna kablia? Hamna kablia. Ehe, ushamaliza kuswali pale katika musalla, unyanyuke uswali baadia pale? Hapana, pale sunna baada ya swala pale ni kukumbatiana, baadaye kuondoka kufika nyumbani uswali nini? Wasaraka mbili ambazo tutakuja kuziona maelezo yake na dalili zake.
Walam yakuni nabiyu, wala hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, asema wala ashabuhu, wala hawakuwa masahaba zake, yusalluna, wao wakiswali, idha intahau ila almusalla, pale wanapoishia katika musalla, shay'an kabla salati, wakiswali chochote kabla sala, wala baadaha, wala baada yake, hawakuwa wakiswali mtume wala masahaba zake hawakuwa wakiswali. Lihadithi Ibn Abbas, wa hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala, amesema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam salla yawm al-fitr rak'atayn, aliswali mtume sallallahu alayhi wasallam rakaa mbili katika siku ya fitr. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, anna rasulullah, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kharaja yawm al-adha, alitoka katika Eid al-Adha au fitr au Eid al-Fitr, fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili, lam yusalli qablaha wala ba'daha, alisali rakaa mbili tu, hakuswali kabla yake wala baada yake. Rakaa mbili hizo zani za swala ya Eid, kwa sababu swala ya Eid ina rakaa ngapi? Mbili. Sijui umefahamu. Kwa hiyo hakuswali kabla yake wala baada yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari ya hadithi 989, kadhalika vile vile 5883 na vile vile 964. Sababu al-Imam al-Bukhari ana kawaida, inawezekana akachukua hadithi moja akatolea dalili katika upande mwingine vile vile hadithi hiyo hiyo, sio tumefahamu? Kwa hiyo ndio maana akasema wale maulama hadithi zilizokuwa katika Sahih Bukhari kwa kujirejea idadi yake ni kadha, na kuto kujirejea rejea basi idadi yake inapungua, inakuwa kadha. Sio tumefahamu? Kwa sababu anaweza akachukua hadithi ile ile akaileta katika mlango mwingine akaitolea dalili. Sasa ndio maana ukaona kwamba yani kuna nambari za hadithi hizo zinapishana. Wa Muslim, na vile vile al-Imam Muslim nambari ya hadithi ukienda katika Sahihi Muslim 884. Wa Tirmidhi, na vile vile al-Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 537. Wa Nasa'i, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Nasai katika juzuu ya 3 kurasa 193. Wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 1291. Wal Khatib al-Baghdadi fi tarikhi Baghdadi katika juzuu ya 7 kurasa 287. Qala ash-Shawkani fi Nail al-Awtar, amesema al-Imam ash-Shawkani katika Nail al-Awtar katika juzuu ya 3 kurasa 371, fihi dalilun, ndani yake kuna dalili ala karahati salati qabla salati al-Eid wa ba'daha, kuna dalili juu ya chukizo la kuswali swala ya Eid, yani kuna chukizo ndani yake, kuna dalili inaonyesha chukizo la kuswali kabla salati al-Eid, kabla swala ya Eid, wa ba'daha, na kuswali baada ya swala ya Eid. Waqala az-Zuhri, na kasema al-Imam Zuhri kama fi al-Mudawwana, kama maelezo yake al-Imam Zuhri yanapatikana katika Mudawwana katika juzuu ya pili kurasa 250, wa Auni al-Ma'bud, na vile vile katika Auni al-Ma'bud katika juzuu ya 4 kurasa wa 16. Lam asma ahadan, mimi sijamsikia yote, min ulamaina, katika maulama wetu, yadhkuru, akitaja, anna ahadan min salafi hadhihi al-umma, kwamba yote katika salafi wa umma huu, kana yusalli qabla tilka as-sala, kwamba alikuwa akisali kabla ya sala hiyo ya Idi, wala baadaha, wala baada yake. Wayataqawwa hadha al-kalam, na anapata nguvu maneno haya, bima qala al-Hafidh fi al-Fath, kwa yale ambayo aliyosema al-Imam al-Hafidh katika Fathul Bari katika juzuu ya pili ukurasa wa 476. Walhasil, na kiufupi, anna salata al-Eid, kwamba sala ya Eid lam tathbutu laha sunnatun qablaha wala ba'daha, hapajathibiti sunna kabla yake wala baada yake. Khilafan liman qasaha ala aljum'ati, kinyume kabisa na yule ambaye au wale ambao wanaokisia juu ya swala ya Ijumaa. Wa amma mutlaqun nafli, ama kuachiliwa sunna tu moja kwa moja, falam yathbutu fihi man'u bidalilin khas, hapajathibiti ndani yake yani kuzuia kwa dalili ambayo ilikuwa maalum. Kwa maana labda mtu kaja yeye Akasema kwamba amefika pale katika musalla wa Idi akaamua kwamba labda aswali rakaa mbili za dhuha. Simefahamu? Simeelewa? Ndio hayo maelezo ya mwisho. Anasema wa amma mutlaqun nafli, ama kuachiliwa sunna tu moja kwa moja, maana yake sunna yoyote ile kuswali, falam yathbutu fihi man'u, hapajathibiti ndani yake kuzuiliwa, bidalili khasin, kwa dalili ambayo ilikuwa maalum, hapajazuiliwa. Illa in kana dhalika fi waqti alqaraha, isipokuwa itakapokuwa jambo hilo katika wakati wa karaha, fi jamii alayam, katika masiku yote, basi ndio panachukizwa mtu kuswali katika nyakati za nini, za ule muda ambao ulikuwa kuna karaha kuswaliwa. Lakini kwamba labda mtu anasema mimi wacha niswali kabisa hapa, nimepata fursa ya kuswali hapa katika musalla wa Idi, kuswali dhuha, basi nitaswali dhuha. Lakini kwa kuwa watu wengi wanaitakidi kwamba mtu akifika pale anaswali sunna, akiulizwa sunna hiyo sunna gani? Sunnati qabliya, simefahamu, au tahiyatul musalla, au anaswali raka mbili za musalla, sababu yeye anahesabu kwamba ni nini, ni msikiti ule. Na dalili yake mtu anakwambia kwamba ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, simefahamu, na ikafanywa kwangu mimi ardhi kwa nini msikiti. Kwa hiyo na pale ni msikiti. Fa ayuma ar-rajulu adrakathu salat falyusalli, basi mtu yoyote kwamba imemdiriki swala na swali. Umeelewa hapo? Kwa hiyo yeye uswali nini? Uswali tahiyatu masjidi pale, kwa sababu yeye anahesabu kwamba akifika pale ndio kaingia msikitini. La, dalili hii ni dhaifu sana. Hii dalili ni dhaifu sana, kwa sababu hiyo tahiyatu masjidi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Lakini kwamba hadithi zote zinazozungumzia musalla, Mtume hakusema kwamba ni masjidi, alisema nini? Musalla, musalla late. Hata masahaba wanasimulia hakusema kwamba ni masjidi, wametofautisha baina masjidi na musalla. Bali hii hadithi imekuja kwamba ardhi unaruhusika wewe kutekeleza sala ya fardhi kukufikia, sijui umefahamu. Lakini baadhi ya kikundi kiduchu cha maulama wamekwenda kwamba kama mtu anaruhusika kuswali kwa sababu ndio hadithi inasema hivyo, lakini kauli ambayo ilikuwa sio sahihi, dhaifu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndo anaangaliwa, yeye alipofika pale hakuswali, na hao walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake walipofika pale hakuswali, na yeye ndo alisema idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Yeye ndo alosema maneno hayo, lakini kwamba walipokuwa wakiingia katika sehemu ya kuswali Idi walikuwa waswali rakaa mbili za tahiyatu masjidi, kwa sababu sio pahala pake. Lakini shetani, yani yale ambayo alikuwa amethibiti anamletea mtu uzito, na yale ambayo alikuwa hajathibiti ndio mtu anamletea hoja ambazo za kujijengea katika akili yake ili asitekeleze. Sisi tumefahamu? Atakuletea tu vishawishi hivi na vile. Kama mfano swala hizi za tarawih, anaweza akakujia vishawishi, akakuletea vishawishi tu, akwambia kwamba lakini wewe umeoa karibuni, kwa nini usiswali na mke wako ndani ukamswalisha swala ya sunna na kadha kadha. Hatimaye akuletea mawazo hayo, basi tutaswali, tutamka usiku tutaswali. Hiyo alfajiri imepita, au saa 9 imekuja vu, au 10 na imekuja, imebakia dakika kama 10 tu za kula daku, ndio unakuja zako juu. Haya, ungeliswali msikitini na imamu ukapata jamaa. Wewe yule muhimize, kama msikiti una sehemu karibu, mchukue msikitini, njoo swali naye. Simefahamu? Na kama sio karibu, mbali na vitu kama hivyo, basi mwambie swali, jitahidi swali, mpangie sa swali japo raka mbili, akisha swali witiri yako. Simefahamu? Kama labda 11 haziwezi, lakini swali, afanye ibada naye. Ikiwa wewe njoo zako msikitini, njoo swali isha msikitini. Sasa shetani ankuchezea mpaka maana isha, sema nitamswalisha mke wangu tu hapa, akisha tutaswali tu. Sasa hebu mche Allah, fahamu kwamba huyo ni shetani ankuchezea. Na kuna mtu labda anamkusudia bidhati, akasema sijikuwa mimi hapo, maana shehe kunitokezea siku moja. Sasa ikiwa imekutokezea hii ni ala sabili al-umum, yani hii ipo katika njia ya ujumla yani. Wala hakuna mtu ambaye labda anamkusudia yeye bidhati, hakuna hicho kitu. Na ndio dini yetu ilivyo. Maana dini yetu ilivyo, unaweza kuzungumza jambo basi inawezekana alisiwaguswa tu watu waliokuwa pale, likamgusa mtu mwingine akalisikia, au Inawezekana katika kuzungumza pale kuna mtu nikali limemgusa, kweli imesha kunitokezea, maana nilikula iftari siku hiyo nikaona nitaswalisha tu, nitaswali naye tu nikalala. Sasa shetani anajua namna kumtoa mtu katika mbinu, kumtoa katika ibada. Sasa na wewe unatakana uko makini na mbinu zake, simefahamu? Na nafsi nayo vile vile inaongoza katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Nafsi, yani hii nafsi pia inamuongoza mtu katika pahala ambapo palikuwa sio pazuri, kwa sababu nafsi na shetani huwa wanasaidiana kushirikiana. Naam, anasema wabihi qala al-Iraqi, na kwa kauli hiyo amesema al-Imam al-Iraqi fi sharhi Tirmidhi, katika sharhi Tirmidhi. Hapo palikuwa paekwe kidoto, na hayo maneno ambayo yanafuata hapo yalikuwa yaekwe zile, naita zile za juu zile mbili zile, naitaje zile za juu, ha? Naita kale au naita nini? Naita nini? Zinaitwa colon koma. Vipi? Inverted comma. Huku koloni, huku inverted comma. Sasa sijui sasa hii mtajua nyinyi, lakini kwamba zile za juu mbili zile. Ha? Aliposema sawa, aliposema yule kwamba inverted comma. Koloni ndo zipi? Ah, vile vidoto ndo koloni. Ah, haya. Umefahamu eh? Kwa hiyo hapo kwanza patiwe kidoto, yaani kwamba fi sharhi Tirmidhi patiwe kidoto. Akesha baadaye sasa haya maneno akishapatiwa kidoto, haya maneno alikuwa aanze mstari wake mwingine mpya. Akesha ndio zitiwe hizo inverted comma, kwa sababu haya maneno sio ya labda al-Iraqi, wabihi, yani wabihi al-Iraqi amesema kwa hiyo kauli ya juu. Umefahamu? Wabihi, na kwa maneno hayo ya juu, qala al-Iraqi, amesema al-Iraqi fi sharhi Tirmidhi, katika sharhi Tirmidhi. Akesha sasa haya maneno yanofuatia ndiyo mengine, yani haya alikuwa aanze mstari wake mpya ambayo anasema at-tanafulu fil musalla, kusali sala ya sunna katika musalla. Lau faala, lau kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ingelifanya jambo hilo, au usome lau fuila, lau kwamba lingelitekelezwa hilo, sijui umefahamu, lingelitekelezwa hilo, la nukila, lingelipokelewa. Waman ajazahu, na yule ambaye alikuwa amejuzisha hayo, raa annahu waqtu mutlaq lisalati, kwamba yeye ameona kwamba ni wakati huo wa sala moja kwa moja, ni wakati ambao kusali sala yote tu mtu anakusudia lisalati, kwa ajili ya sala. Waman taraka, na yule ambaye alikuwa ameliacha jambo hilo kuto kusali katika musalla, raa an-nabii, amemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam lam yafaluhu, yeye ameona kwamba Mtume hakufanya jambo hilo. Waman iktada faqad ihtada, na atakayefuata basi huyo ndo ameongozeka, kwa maana ameongoka. Atakayefuata mwenendo wa Mtume ndo amefanya nini? Ameongozeka. Qala hu Ibn al-Arabi, hayo maneno hayo ndo ameyasema nani? Ibn al-Arabi. Hayo nikwambieni kwamba yaanze mstari wake mpya. Hiyo ni katika sigha ya uzungumzaji, katika sigha ya nini? Ya uzungumzaji, yani katika sigha za uandishi wa vitabu. Unafahamu? Sikana maneno ya shekhi yakaja mwanzo akisha baadaye ndo kaambiwa qalahu ibnu fulani au qalahu fulani. Ni katika sigha ya uandishi wa vitabu ndio iko hivyo. Naam. Qultu, mimi nimesema, idha sallaita salata al-Eid fi al-masjid, utakaposali sala ya Eid, au idha sulliyati, somo hili idha sulliyati ndio sahihi, idha sulliyati salatu al-Eid fi al-masjid, itakaposaliwa sala ya Eid fi al-masjid, msikitini, li'udhurin, kwa udhuru, min al-a'dhari ash-shar'iyya, katika zile nyudhuru za kisheria, katika nyudhuru za nini? Za kisheria. Famathalan, kwa mfano, inda nuzuli al-matar, wakati wa kuteremka mvua, au daulatu, au daula ankarati raiyataha, wamekanya au raia, yani kwamba dola serikali, ankarat raiyataha, wamekanya kuwakataza raia wake salata al-Eid fi al-musalla lisababin ma, Kuswali swala ya Idi katika musalla lisababi ma, kwa sababu fulani, yani kwa maana serikali imekataza, na hilo katika miji yetu, yani kuna kipindi lilitokezea ikawa serikali imefanya imekataza jambo hilo, hakuna marufuku kuswaliwa Idi katika musalla. Ikenda yani kwanza kuswaliwa Idi hasa watu kutangulia mwanzo kuswali ilikuwa ni marufuku, baadaye watu wakaja kuruhusiwa wapi? Misikitini, sio viwanjani. Si umefahamu? Watu wakaenda hivyo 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 mpaka sasa hivi tena jambo likaachwa huru, yani kwamba kuswali sehemu yoyote ile ni ruksa, na jambo hilo ni jambo ambalo liloruhusika na ni jambo ambalo lilokuwa halina tatizo lolote. Kwa hiyo anasema ikiwa dola imekataza raiyataha, raia wake, salata al-Eidi, kuwakataza kuswala ya Idi fil musalla, katika musalla, lisababi ma min al-asbab, kwa sababu fulani katika sababu, au ghair dhalika min al-a'dhar, au kwa nyudhuru nyinginezo zozote zile katika zile nyudhuru. Sasa inabidi kwamba ikiwa swala imekatazwa wapi? Uwanjani, itaswaliwa wapi? Msikitini. Sasa ikiwa swala hili itaswaliwa msikitini kwa udhuru miongoni mwa udhuru wa kisheria, ndio miongoni mwa udhuru hizo tukataja kwamba baadhi yake. Sasa anasema mtunzi wa kitabu, faala dakhil, basi ni juu ya yule ambaye aliyoingia msikitini, kabla usuli al-imam, kabla ya kufika imamu, alla yajlisa, kwamba ni juu yake kuto kukaa, kwamba ni juu yake yule ambaye aliyoingia msikitini kuto kukaa, hata yusalli rak'atayn, mpaka asali rakaa mbili, tahiyat almasjidi, ni tahiyatul masjid, liumumi qawlihi, liumumi qawli nabii, kwa ujumla wa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, idha dakhala ahadukumul masjida, atakapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis hatta yarka rak'atayn, asikae mpaka aswali rakaa mbili. Akiingia msikitini basi asikae. Kwa hiyo hadithi iko wazi kwamba mtu akiingia msikitini aswali rakaa mbili msikitini, sio katika musalla. Rawahu al-Bukhari, hadithi amesimulia al-Imam al-Bukhari nambari hadithi 1167, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim nambari hadithi 714, wa Ibn Hibban, na vile vile hadithi amesimulia Ibn Hibban fi sahihi, katika sahihi yake nambari hadithi 2495, wa Tabarani, na vile vile amesimulia al-Imam Tabarani fi Mu'jam al-Awsat, katika Mu'jam al-Awsat juzuu ya 7 ukurasa wa 9, wa Nawawi, na vile vile al-Imam an-Nawawi amesimulia hadithi hiyo fil Majmu', katika Majmu' juzuu ya 4 ukurasa 551, min hadithi Abi Qatada al-Ansari, kutokana na hadithi ya Abu Qatada al-Ansari radhiyallahu anhu. Huyo ni sahaba Abu Qatada al-Ansari, na Qatada ni tabi'un jalil, Qatada ibn Duama as-Sadusi al-Basri al-Kufi. Walahu shahidu min hadithi Abi Huraira, na hadithi hiyo ina ushahidi mwingine kutoka na hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, rawahu Ibn Majah, amesimulia Ibn Majah, wasahahu al-Albani, na akasahisha al-Imam al-Albani fi sahihi Ibn Majah, katika sahihi Ibn Majah nambari hadithi 834. Waqala, na akasema al-Imam al-Albani sahihun li ghairihi, hadithi hiyo ni sahihi kwa hadithi nyinginezo. Waqala Abu Maliki Kamal, na akasema Abu Maliki Kamal, waraa ba'dhu al-fudalai, na wameona baadhi ya watu ambao walikuwa bora, anna musalla al-Eid masjidu, kwamba musalla wa Eid ni nini? Ni msikiti. Fa idha dakhalahu al-insan, basi atakapoingia mtu katika hiyo musalla, atakapoingia mtu katika musalla, fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, asikae mpaka asali rakaa ngapi? Asali rakaa mbili. Wastadalla bimani ar-rasul al-hayy, ansema wastadalla bimani ar-rasul al-hayyad, yani al-huyyad, yani kwamba wakatolea dalili kuzuia Mtume swalla salam al-huyyad, yani wale wanawake wenye hedhi, ayamkuthna, kukaa fihi, katika hiyo musalla wetu, wa amruhunna bi'tizalihi, na ile amri yake Mtume swalla salam aliyoitoa kuambia wanawake kule kujitenga kwake. Hapa kuna bracket hiyo, bracket hiyo ina makosa kwa sababu maneno ya huyo wa msemaji yanaendelea. Sijui umefahamu? Maneno ya msemaji yanaendelea. Wa fihi nadharun, na ndani yake kwamba kuna nini?
Kuna mtazamo katika kauli hiyo. Fa amma alistidlalu, ama jambo la kutolea kwao dalili bimani alhuyya, kuzuiliwa wale wanawake wenye hedhi, fayarudduhu, basi hujibiwa hao anna almurada, kwamba makusudio yake i'tizaluhunna, wanajibiwa na maneno haya kwamba kule kujitenga kwao wanawake, anasema anna almurada, kwamba makusudio katika kule kujitenga kwao wanawake, i'tizaluhunna, kujitenga kwao, as-salata ni ile sala, kama taqaddam, kama ambavyo ishakutangulia, fi abwabi tahara, katika milango ya tahara, katika kitabu chake. Tumefahamu sababu yeye anaeleza kwa mujibu wa kitabu chake, sisi tumenukuu. Thumma inna, anasema thumma inna al-ardha kullaha masjidan, kisha anasema ardhi yote ni msikiti. Fayushra'u tahiyatu al-masjid inda iradati salati fi ayi buq'ati minha. Sasa je, ndo anasema kwa hiyo panaitwa sheria tahiyatu masjidi inda iradati salati fi ayi buq'ati minha, yani kwamba wakati wote ambao mtu anapokusudia kuswali, wewe mfano uko jangwani huko, sasa umesikia adhana na msikiti uko mbali, kwa hiyo pale ukitaka kuswali kwanza utaanza tahiyatu masjidi, sio? Maana hata akili haihukumii huko, hutoswali tahiyatul masjidi, labda kama utaswali pale ni kablia, kwa sababu ndio inaendana na swala ya faradhi, kisha baada ya hapo utaswali nini? Swala faradhi, si tumefahamu? Au kwamba nyinyi mmefika sehemu kijijini huko hakuna msikiti, mmepata nyumba, kwa hiyo kwenye nyumba pale utaswali tahiyatul masjidi, sio? Kwa sababu umeingia kwenye sehemu ya kutaka kuswali, si msikiti ule. Kwa hiyo hutoswali nini? Hutoswali tahiyatul masjid. Wa ala kulli, na katika maelezo yote hayo, lau kana sahabatu yusalluna tahiyata almasjid fi almusalla, lau kwamba masahaba wao wangelikuwa wanaswali, wangelikuwa kwamba wao wameswali tahiyatul masjidi katika musalla, la nukila, jambo hilo lingelipokelewa kama taqaddam, kama ambavyo shakutangulia, an Ibn al-Arabi, kutoka Ibn Arab, wallahu a'lam, na Allah ndiyo mwenye kujua. Lakini anasema lau sallau fil masjidi, lau kwamba watu wataswali msikitini swala ya Idi, fala shakka fi mashru'iyatihi, hakuna shaka kwa kisheria atahiyatu, kwa kisheria tahiyatul masjid, kwa sababu swala ya Idi wameswali wapi? Msikitini. Kwa hiyo swala ya Idi ikiswaliwa msikitini utaswali tahiyatul masjid msikitini. Undhur, yaangalia hayo katika sahihi fiqh sunna, yaangalia katika sahihi fiqh sunna katika juzuu ya kwanza ukurasa 200 605 mpaka 606. Alfaidatu, kuna faida. Faida anasema idha khafa al-imam an at-ta'akhuri, imamu akihofia kuchelewa fi salati al-Eid, kuswali sala ya Eid, yani kuchelewa katika sala ya Eid na ndio khatibu, wajaa mubakira, na akaja mapema, waqada fi makani mustatiri ani nas, na akakaa katika sehemu ambayo ilikuwa imejificha na watu, fala ba'sa, hakuna ubaya, lianna sunnata madhati, kwa sababu sunna imekwisha kupita, an yakhruja al-imam, kutoka imam, min manzilihi, kutoka nyumbani kwake, kadra ma yablughu musallahu, kiasi ambacho atafika katika msala wake. Waqad halat as-salatu, na sala tayari imekwisha kuhalalika. Imamu anatakana akifika pale katika musalla, yeye moja kwa moja anafikia mbele ya maiki na kusimama na kuswali, kuswalisha watu. Tumefahamu imamu kwa maana yule khatibu. Sasa ikiwa kwamba labda imamu khatibu yeye sio ambaye anaswalisha, imamu ndo ambaye anani, imamu atafika mapema pale, sababu anakusudiwa hapo yule ambaye atakayetoa hutuba na ataongoza ile swala, yule anakuwa niaba tu ya imamu, sababu imamu anahesabika ni yule nani, khatibu, yule mwingine anakuwa niaba yake tu. Kwa hiyo yeye atasaidia tu katika lile jukumu, lakini sio imamu ambaye anaongoza ile swala, kwa sababu khatibu ndio ambaye anatakana aswalishe. Tena hiyo sio katika swala hili tu, mpaka katika swala ya Ijumaa ndio sunna. Umeelewa? Sunna katika swala ya Ijumaa na swala ya Idi, yule anatoa hutuba ndio aswalishe. Tunafahamiana? Ndio sunna. Lakini baadhi ya kati kwamba mtu anawezekana ametoa hutuba na kifua anaona kwamba swalisha mimi hapa itanikwaza, au baadhi ya kati khatibu anaona mambo yote mawili hayo hayawezi, kwa hiyo anaona ile la imamu ampe kijana miongoni mwa vijana aswalishe. Kwa hiyo inakuwa ni katika mlango tu wa dharura, lakini sunna ni iko hivyo. Tumefahamu? Sunna iko hivyo.
Kwamba yule khatibu ndo anatakana aswalishe. Sasa mtu aje mwite khatibu ambaye alikuwa kusoma Qur'ani hajui, ina maana mzigo anaobeba yeye wa madhambi. Hiyo katika swala Idi na katika swala ya Ijumaa. Simefahamu? Katika swala Idi na katika swala ya Ijumaa. Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa sana zamani sana. Zamani ilikuwa kwamba watu wanapanda katika membari, wanatoa hutuba. Sasa siku hiyo niko darasani, sio zamani sana hiyo niko darasani, lakini hiyo zamani nilizungumza hapo ndo mtafahamu kwamba nini nakusudia zamani. Sasa niko darasani, sio zamani sana, darasa moja miongoni mwa darasa. Baada ya kufika muda wa adhana, nikaambia mwambie mtu fulani asome adhana, yani namwambia imamu pale msikitini. Sema hapana, wacha nisome mimi. Haya, akasome adhana. Baadaye baada kumaliza adhana nikamwambia, lakini mtu fulani mbona yuko vizuri, ningekuwekeni japo darasa Qur'ani hapa, na kisha kwa nini ukawa umezuia kwamba asome adhana? Kanambia yule hata kusoma Qur'ani hajui. Akanishangaza sana. Alikuwa anatoa hutuba huyu, hajui kusoma Qur'ani vizuri yule, hajui kuchunga hukumu na kadha na hivi na hivi. Sasa siku moja nikamwendea yule ambaye alikuwa anampangia hutuba, nikamwambia wewe ulikuwa unampangia mtu hutuba hata Qur'ani kusoma vizuri kumbe hajui. Tena aloniambia na watu fika kabisa, watu wa karibu yake. Nikamwambia si unajua tena kipindi kile cha harakati. Yeye jawabu yake kwa hiyo. Kipindi kile mtu akiwa mzungumzaji tu basi wewe kashajua nini basi unamsimamisha tu. Na ni kweli kipindi kile harakati tu kwenda mbele. Na mtu akishakuwa mdomo mwingi yani basi anaweza akasimamishwa mbele hapo. Hajui chochote. Na ndio walioharibu dini wakubwa watu wa sampuli hiyo. Wameharibu dini sana kwa sababu walikuwa wakiyazungumza si ya dini, lakini wamejivisha vazi la dini. Kwa mfano mmoja alikuja pale Faruki pale, Allah muongoze, kipindi hicho cha harakati. Akasema mtaa mzima huu unanuka janaba. Ndio maji yamekuwa shida yani. Sasa maneno kweli ya sawa? Hebu tuulizane, maneno haya sawa? Akisha msikiti wenyewe kama Faruki yani. Anakuja mtu kama huyo anazungumza maneno kama mtaa mzima unanuka janaba. Ndio maana baadhi ya watu wakawa wamechukia ule msikiti, watu wa mtaani, kwa sababu ya yale maneno ambayo yalikuwa yakirushwa, maneno yale yalikuwa yakirushwa, kwa sababu yanakwenda bila ya elimu. Yale maneno yalikuwa yanaenda bila ya elimu, na huu ndio ukweli wa mambo. Yale maneno yanakwenda bila elimu. Watu wote wanuka janaba humu, hakukoga janaba hawajui. Sasa uelekeze mtaa jamani, kama sisi Makadara tuelekeze Makadara yote hii, watu kuoga janaba hawajui. Ndio dini gani hiyo? Wewe unataka kueleza kitu kieleze kwamba kuoga janaba ni hivi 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 hivi, sio kusema kuambia mtaa wote unanuka janaba. Kuoga janaba watu hawajui, mtaa mzima hawajui kuoga janaba huo. Tena unawaashiria mtaani sheha wake na wote waliobebwa na sheha. Allahu musta'an. Sasa hii sio dini na huu sio taratibu wa dini, na haya maneno si sawa. Sasa watu wanaharibu watu wa sampuli kama hii. Sababu dini inatakana watu wasome, kisha kusoma wapite katika zile taratibu. Kwa hiyo fikiri hapo.